Feisal Salum ndani ya kikao kizito na viongozi wa Yanga.
Mambo ni magumu kutokana kwa taarifa ambazo tulizipata kutoka TFF ni kwamba Feitoto bado ni mchezaji halali wa Yanga. Kwa hiyo na yeye akashauriwa kwamba akae na viongozi wa Yanga ili wajue namna gani ya kuweka hii sitofahamu na mambo yakae sawa na kijana aendelee kuonyesha uwezo wake ambao alionao. Kwa hiyo bado mambo ni magumu, na kwa hiyo kwa taarifa ambazo tena zimekuja leo ni kwamba yeye amepeleka shtaka lake sehemu za juu ili liweze kuangaliwa tena kwa upande mwingine kwa kuwa anahisi kwamba kuna uonevu wa namna yoyote. Kwa hiyo bado mambo ni magumu, na sisi mashabiki na viongozi pia bado wanasubiri kwamba kijana anataka kuonyesha kuwaonyesha umma kitu gani. Naam.
Ukiangalia kwa swala lote lilivyo la Feitoto, unadhani kuna mwafaka wote unaweza kufikia kati yake na Yanga?
Kwa kuwa TFF ni chombo ambacho tunakitegemea hapa kwetu Tanzania, na TFF ilitoa tamko lake kutokana na malalamiko ambayo Feitoto aliyapeleka, na TFF ikatoa tamko kwamba huyu kijana bado ana mkataba wa Yanga, kwa hiyo atulie na Yanga afanye mwafaka. Sasa kijana bado anataka kuonyesha umwamba na taasisi kubwa kama Yanga, inaleta ukakasi kwamba kijana anataka nini, lakini katika mashauriano au katika kumshauri ilibidi hata watu wake karibu inabidi wakae naye vizuri kwamba mkataba bado siku chache, angetulia akikaa vizuri na wana Yanga waweze kujua anachotaka nini. Wakishindwana timu ambayo inamhitaji iweze kufikiana na Yanga, waweze kumruhusu kijana akaonyeshe tena uwezo wake sehemu nyingine. Kwa hiyo ni ushauri ambao hata mimi mshabiki naumia nikuona kijana mwenye talent kama yeye alafu bado anahangaika na vyombo vya sheria kama hivi kwa sababu ya kutaka kuondoka. Inaumiza kwa sababu mwisho wa siku utapoteza vipaji kama hivi ambavyo vipo kama Tanzania, kwa sababu tunaviona ambavyo tunaviona kwenye TV ni vipaji vichache sana. Pia anaocheza Feitoto ni mpira mzuri, unaweza kumfananisha na mchezaji yote Ulaya. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasikitika kwa nini anafikia huko anapata kufikia, wakati jambo lilikuwa ni rahisi tu kukaa na viongozi wa Yanga na ana timu ambayo inamhitaji, wakae mezani waweze kuyamaliza ya mambo na maisha yasonge na uwezo wake uendelee kubaki pale pale au kuongezeka zaidi. Naam.
Unavyoangalia suala hili ni kama kila upande unavutia upande wake. Upande wa Yanga na mashabiki wake wanaona wao wana haki. Upande wa Feitoto unaona wao wana haki kwa sababu walikuwa wanafanya kazi lakini kipato ambacho wanakipata ni kidogo. Ukiangalia hizi pande mbili za mashabiki na viongozi pamoja na taasisi ya Yanga na upande wa Feisal mwenyewe.
Sisi mashabiki tunaletewa taarifa kutokana na vyombo vya habari na mitandao, kwa sababu wazo au shauri lilipopelekwa TFF, kila mshabiki na kila mdau wa soka alikuwa anasubiri uone TFF itatoa nini. Ni kama swala Morrison ambao tuliambiwa kwamba ni mchezaji halali, alafu mwisho wa siku ikatoka tamko kwamba si mchezaji halali, hakuwa mchezaji halali wa Yanga, ndio maana akafanya vile ambavyo alifanya. Kwa hiyo sisi tunapewa taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari, na vyombo vya habari vimeonyesha au vimetoa taarifa kwamba kupitia TFF kwamba Feitoto ni mchezaji halali wa Yanga. Kwa hiyo sasa sisi mashabiki lazima tuongee pale ambapo tunapoulizwa swala hili juu ya Feitoto. Kwa hiyo lazima tuongee na tutatoa kile ambacho tumekisikia au tumeambiwa au kimetolewa na chama cha mpira cha mpira Tanzania. Kwa hiyo tunakiamini, ndio maana kila shauri linasikizwa pale na taarifa itayotoka basi inabidi tuende nayo, kwa sababu ndio chama ambacho kinaongoza mpira Tanzania. Naam.
Imani ipo vipi tena kwenu na kwa mchezaji huyo Feisal?
Imani iko pale pale kwa sababu anachoangalia ni maslahi.
Kama ufundi upo, kama mchezaji anajua, anajua. Haimaanishi kwamba ukidai haki yako ukapelekwa mahakamani, kwamba labda unacheza mpira ukapelekwa mahakamani kwamba uwezo wako utakuwa umeisha, kwa sababu yule anachoangalia yeye au kinachomuingizia pesa ni mpira. Kwa hiyo hata akiingia uwanjani na atafanya vile ambavyo paka kaonekana, paka kaonekana na watu wadau wakaja, timu zikaja zikamwangalia zikataka kumchukua. Kwa hiyo lazima aonyeshe kile ambacho anatakiwa kuonyesha ili thamani yake iweze kupanda na aweze kufikia pale ambapo yeye mwenyewe pia anataka kufikia. Kwa hiyo sisi akirudi ni mchezaji, akirudi mchezaji tunaacha maslahi yake alikuwa anadai, kwa sababu ni maslahi, ni binadamu, anataka vitu ambavyo vina manufaa kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku anaporudi hatuwezi kusema kwamba ni kwamba atakuwa ataflop, kwamba ni mchezaji. No, ni mchezaji mzuri na ukiwa mzuri ni mzuri tu. Kwa hiyo tunaamini kwamba endapo angerudi angefanya kile ambacho wanayanga au mashabiki au wadau wa mpira wanataka kukiona kwa mchezaji kama Feitoto akifanya. Na
Mwanasheria wake alisikia akisema kwamba Feisal kwa sasa hivi hana mahaba tena na Yanga, hana mapenzi tena kama zamani.
ni mwanasheria wake ameongea, lakini kila kinachoongelewa kina maslahi ya mtu husika. Kwa hiyo hatuwezi kujua, kwa sababu sisi mashabiki ambao tulikuwa tunaona mpira, tunamfuatilia Feitoto, tulikuwa tunaona yupo na furaha, yuko safi, anacheza mpira mzuri, kwa sababu katika kipindi chote ambacho yuko Yanga, kama una furaha utaona mtu atupi kile ambacho sisi tunakitaka, na kwa sababu akiamini kwamba nafanya hivi, sitoi kile ambacho mashabiki wanakitaka, kwamba nitaachwa. Kwa hiyo kama nikiachwa, najua nitapata timu ambayo nitaonyesha kiwango changu, nitafika sehemu ambayo nataka kufika. Lakini kwa misimu yote ambayo yupo Feitoto alituonyesha kitu, na kila msimu alikuwa na improve, anakuja anakuja anakuja, kwamba aliamini kwamba nitatokea Yanga, maslahi yangu yataongezeka kupitia Yanga, kupitia Yanga nitafika sehemu nyingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naamini kwamba mwanasheria kuongea ni yeye kuongea, tujui ana mlengo gani au anahitaji nini, kwa sababu sasa hivi mitandao imekuwa ya ovyo, kila mtu anakuja tu kuongea anachojisikia, ili mradi apate followers, apate view. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuongea yeye ni binadamu kama binadamu wengine, lakini angeongea muhusika kama Feitoto, kama Feitoto hapo tungesema kweli Feitoto kaongea. Umeelewa vizuri?
Yanga bila Feitoto,
Narudia tena, Yanga ni wachezaji 11. Kwa hiyo Yanga sio mchezaji mmoja. Kwa hiyo sisi mchezaji mmoja asipokuwepo, Yanga ina wachezaji zaidi ya 23. Kwa hiyo na wamesajiliwa na wanalipwa kutoka na Yanga. Na narudia tena tena na tena kwamba kwa kocha ambaye tulionaye katengeneza falsafa ambayo kwamba kila mchezaji ana umuhimu kwenye timu, kila mchezaji anatakiwa acheze kwenye timu, na kila mchezaji ana spirit ya kuonyesha kile ambacho anatakiwa kuonyesha. Kwa hiyo leo hii tushakushinda mechi, Feitoto hayupo na tukashinda tukapata pointi 3. Kwa hiyo Yanga bila Feitoto, Yanga ni taasisi kubwa, Yanga ni timu kubwa, walikuja wachezaji wazuri, lakini Yanga ikaendelea na Yanga ikaendelea kuchukua makombe. Kwa hiyo Yanga bila Feitoto, Yanga inaenda mbele. Naam.
Yanga bila Feitoto, Yanga inaenda mbele.